Luka ni habari njema za Yesu Kristo wakati anatembea ulimwenguni akifanya kazi yake ya ukombozi ambayo leo ndio iliyotusababisha sisi tutoke nyumbani tukaja Mpemba, tuache familia, tuache mipango. Wenye magari wamepaki magari yao, wenye maduka wamefunga maduka yao, wameacha biashara zao, wameacha mipango mingi ya maana kwa sababu ya hii kazi ya mwana wa Mungu ya ukombozi. Kwa sababu katika dunia unapoishi mwanadamu, nikupe kitu kimoja, fahamu katika maisha yako yote, vitu vyote unavyovipenda, vitu vyote unavyovithamini, vitu vyote vinavyotamanika, vitu vyote vinavyoweza vikaonekana vya thamani, hakuna thamani kama wokovu.
Ndio.
Hakuna thamani kama wokovu.
Ndio.
Hakuna thamani kama kumjua Mungu.
Ndio.
Hakuna thamani kama kutambua, hakuna thamani kama kujua heshima ya nafsi yako. Sema kwamba hii nafsi ya mwanadamu haiwezi kagharimiwa na fedha wala dhahabu, anasema maana ni ya thamani.
Ndio.
Kristo Yesu ndiye anayeijua thamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Maandiko matakatifu yanaeleza kisa cha baba mmoja aliyekuwa na familia yake, alizaa madume wawili, alizaa majembe.
Ndio.
Huyu baba kwa maandiko na Biblia inavyosema alikuwa na mali, alikuwa na fedha.
Ndio.
Haikuwa familia ile ya kitoto ile ambayo baba kifa mnaanza kulisi suruali, hapana.
Aha. Aha.
Maana kuna magredi, stage hadi stage, namba hadi namba. Kuna familia zingine akifa mzazi wenu mnalisi vikombe, mnalisi sahani. Mwingine anasema mimi nachukua jaba, mwingine analisi sufuria za kupikia. Hii familia baba pesa ilikuwepo.
Ah.
Baba alijitambua, alijifafanua, alielewa, alienda huko mwanaume akapiga madili. Benki zikawa zinasoma hela zipo.
Eh.
Mifugo alikuwa nayo, vyombo vya moto barabarani viko vinakwenda.
Ndio.
Sijajua huyu mtoto mdogo ni kama alikuwa na akili nyingi kuliko yule mkubwa. Piga mahesabu akasema hapa blaza akilala dingi hapa ataanza hapa kunifanyia mambo sio yenyewe.
Dingi akilala.
Akajiongeza kabla mshua hajalala akasema baba, nipe sehemu ya mali.
Ndio. Hey.
Biblia inasema mshua bila hiana hakuwa na moyo wa hivi, akagawa mali pasu, nusu akapewa dogo.
Eh. Ndio.
Alipopewa nusu dogo akasepa. Biblia inasema alipopewa mali zile akaenda nchi ya mbali.
Ndio.
Hakutoka Mbeya kuja Tunduma, no. Kutoka Mbeya mpaka Tunduma 5,000, haina ndogo sana hiyo. Wengine hata vocha hiyo haingizi kwa siku. Akaona hapa maisha hayaendi, starehe hamna, majumba ya starehe hayapo, gesi za kifahari hamna, warembo hawapo, hapa ni shamba, ni kijijini.
Ndio.
Biblia inasema kamua maamuzi, pesa ziko mfukoni, pesa inaongea, sikudanganya mtu. Umekaa hapa Tunduma hujawahi kwenda Kongo, huna mawe mfukoni.
Mawe.
Ukishapata mawe hatutakuona. Mara walisema mezama ameenda Kongo, mara yuko China anafunga bidhaa. Pesa inaongea.
Jiwe.
Pesa ikaanza kuongea dogo, mawe yako mfukoni.
Ah.
Akasema maisha ya hapa hamna, kuna starehe hakuna. Biblia inasema akachukua vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali.
Yes.
Hakupanda basi, hakupanda kosta.
Ah.
Unajua wengine ukitoka Dar mpaka Mbeya viwango hadi viwango. Mwingine anapanda ile ya kula kulala, ile hauenjoy chochote. Yaani ukifika Mikumi huoni chochote, ni giza, utaonaje? Kitonga uwezo kahadisia, ni giza, utaonaje? Wewe IT wako wanaenda yale ya asubuhi saa 12, wako wanakwea pipa Dar es Salaam, ametua Mbeya dakika 45, anakunywa chai yake hotelini.
Ndio. Ah. Ah.
Wewe ndio unafika Igurusi sijichi mara kule unasema naenda Dar es Salaam, wenzako alishatua zamani. Haleluya.
Panda pipa.
Pesa inaongea.
Ndio.
Biblia inasema dogo akasepa, akakwea pipa, akaenda kama ni Marekani kula hela. Siku zote nikihubiri naongea, nasema pesa ni shida kuitafuta, pesa ni shida kuisaka, pesa ni shida kuhangaika, unapigwa na jua, unatafuta wateja hawaji dukani, pesa ni shida kusafiri, unapanda gari, ajali zinakukosa, waenda kufata mzigo Dar es Salaam.
Ndio.
Matumizi ni raha, mstarehe, sio shida kutumia.
Oh. Oh.
Bwana Yesu asifiwe. Penye pesa, penye matumizi, hapo ndo iko shida. Mama niwanong'oneze.
Ukiolewa na mwanaume ukakuta mkilima viazi, sijui mahindi, mpunga, mchele, mkifika kwenye mahesabu anablonga hesabu, yani umeingia kwenye 18 zake, yani mama utachoka.
Ndio.
Maana kuna wanaume mnapatana mnapolima pale, mapenzi ndio yanakolea, yanakuwa ya moto, majina yote mazuri yanakuita wewe, kila ukitoka kidogo simu zinapigwa wewe.
Ndio.
Lakini akishapata hela anabadilika sura, anabadilika kauli, anabadilika kila kitu. Anashangaa, nasema mtaniambie mimi ni baba, ndo mimi ndo mwenye nyumba, napanga matumizi. Kumbe tayari zimeanza kumpa kiwewe. Biblia inasema yule mtoto akaenda akachukua mali yote, akaenda nchi ya mbali, akasafiri, akakutana kule na wanaojua kula hela. Sio wewe hela inakuhangaisha. Ukitoa 10,000 unaanza kupiga mahesabu, mahesabu muda mrefu, hii 10,000 nifanyie nini? Unajua siku moja tulikuwa tunasafiri mwaka jana tunaenda Tabora kwenye Injili. Tulifika Dodoma bwana.
Ndio.
Tumetoka Mbeya, mahindi bwerere. Viazi ndio usiseme vinatoka huko.
Ndio.
Tukafika pale tumelala, tumekesha kwenye gari tunasafiri, mtu asema njaa inaniuma. Njaa bwana, nataka kula ugali, nataka kula wali. Tukafika hoteli.
Aha.
Tunasoma menu. Ugali shilingi ngapi? 7,000. Wacha wewe. Tunapiga mahesabu tuko 10, 70,000. Mungu wangu. Nikashangaa watu wanatoka mmoja mmoja kwenye meza kwa mhudumu. Bisi. Nipe sambusa. Nipe soda ya buku na mkate. Huyo wanachomoka wanaenda kuingia kwenye basi. Na hisi walikula ugali watu watano au wanne hivi. Waliojipinda ile 7,000 wakasema na wamefunga kwenye kasofti hivi. Wako serious. Pesa ilitubana. Unajua wakati mwingine pesa ndio inaongea ufanye nini. Ndio pesa inaongea ufanye hiki, usifanye hiki. Alipokwenda kule akakutana na marafiki. Biblia inaongea sio kwamba wanaanza tu watu kuwa na marafiki wakiwa na pesa. Biblia inasema kuwa tajiri kuongeza rafiki, lakini huchukia hata na ndugu yake. Ukiwa maskini hata ndugu yako anakuchukia. Unakuja tu unagonga geti hodi, anakuja kueleza shida zake lazima. Hujamweleza umekuja, labda unamletea ni taarifa nzuri, lakini anakuchukia. Biblia inasema huyu mtoto akaenda kule akaanza kutapanya mali, majina yote mazuri, wakamwita majina yote ya kupendeza, wakasema wewe ni mzuri. Samboi akawakuta wasichana wanaojua kupepelea, wakamwongelesha lugha zote.
Ndio.
Aliwakuta watoto wamevaa nguo kama wanatoka kuoga, wengine nafikiri ndio wanakwenda kulala, ndio hiyo imetoka, wako mtaani.
Yes. Ndio.
Pesa zikaanza kufanya kazi. Pesa ni kazi, kuzitafuta, kuzitumia sio kazi. Pesa zikatumika zote. Biblia inasema pesa ilipoisha, yeye naye akaanza kuwa mhitaji. Marafiki wakapotea, walimwita good boy, wewe ni mzuri, handsome. Wakapotea ghafla. Biblia inasema akaanza kuwaza nitafanya nini? Kula ni shida, hana mia, hana shilingi. Shambani kuna mtoto mmoja alifanya vibarua sana mashambani. Sasa akawa anarudi nyumbani kwake, akapitia kwenye kijiji, akataka ale chips, akakutana na wadada wahuni. Vile anatoa tu buku anunue chips, wakaona na burungutu la hela hapa, wakapigiana simu, kuna mjinga huko ameshika hela. Wakaja wakaanza pale, anakula chipsi, wakamfungulia soda, wakaweka na vingine vya kulevya, akanywa. Ya kwanza wakamletea, ya pili. Walichukua fedha zote 350,000.
Ehe.
Amekaa porini miezi 4 anatafuta, anasema zilikuwa za kununulia bati. Kwa mke wake anamweleza, mke wake akasema sikuelewi. Unaniambia nini? Anasema nilipitia, akasema kama ungekuwa na akili ungekuja ungeleta hela kwanza ningekuelewa. Mpaka leo unapoongea na wewe ndoa ilishaachana. Mambo ya pesa.
Hela.
Biblia inasema huyu mtu mali zote kwa anasa. Biblia inasema usipende anasa usije ukawa masikini. Kuna watu wanatafuta pesa wangekuwa mabilionea, mipango mikubwa, kwa sababu akipata tu pesa anaingia kwenye starehe, ana maisha ya kawaida, hawezi kujenga, sio ana hela, hawezi kulipa ada ya watoto, sio ana hela, hawezi kutunza familia, sio ana hela, anapenda anasa. Biblia inasema usipende anasa utakuwa masikini.